Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Wazanzibari kudumisha ushirikiano na umoja ili kujipatia maendeleo ya haraka visiwa vya Unguja na Pemba. Mwanahabari wetu Suleiman Rashid ana taarifa zaidi kutoka kisiwani Pemba.
Ameyasema hayo ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete wakati akiendelea kuzungumza na wawakilishi wa makundi maalum, ambapo Dr. Mwinyi amesema wapo baadhi katika Chama cha Mapinduzi, baadhi katika vyama vya upinzani ambao hawajafurahishwa na suala la umoja wa kitaifa na kueleza haja ya kuendelea kupeana elimu umuhimu mkubwa wa kuwa na umoja, kushikamana na kushirikiana miongoni mwa Wazanzibari.
Tuliyokuwa nayo inaendelea, na maadamu amani tunayo, maendeleo yatakuja tu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba wananchi wa Zanzibar wote kwa ujumla wetu, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, tuhakikishe tunaendeleza amani tuliyokuwa nayo. La pili ni umoja. Nchi watu wakifarakana, kuleta maendeleo inakuwa shida, na ndio maana tukaamua kwa makusudi tufanye mazungumzo na wenzetu ili tutengeneze serikali ya umoja wa kitaifa.
Rais Dr. Mwinyi amewataka wananchi na wana CCM kutoa taarifa juu ya changamoto zinazowakuta wananchi hasa maeneo ya vijijini.
Kuna mambo ambayo hayafanyiki kinavyotakiwa. Tupeni taarifa mapema. Kila mmoja ambaye yuko serikalini anatakiwa kuwajibika. Tukileana, tukioneana aibu, tukiendeleza muhali, hatufanikiwi. Ombi langu kwenu, wale wote wasiowajibika, tupeni taarifa mapema na tutachukua hatua hapo kwa hapo.
Dr. Mwinyi amewataka wana CCM kusimama imara kutekeleza ilani kwa vitendo, huku akiwataka aliowateua kusimama kufanya kazi kukidhi matumaini ya Wazanzibari.
Tulizozitoa lazima tujipange kwa pamoja kusimamia utekelezaji. Hii si kazi ya serikali peke yake. Hii ni kazi ya serikali kwa kiwango kikubwa, lakini chama nacho kinatakiwa kuenda na sisi katika serikali kuhakikisha mnatuambia pale ambapo tunakwenda sisi.
Nao baadhi ya wana CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba wakatoa shukrani zao kwa Rais wa Zanzibar.
Kwa hotuba zako mbalimbali unazozitoa kwa wananchi wa Zanzibar, ikiwemo hotuba ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi, hotuba ya maelekezo uliowapa mawaziri na wakuu wa mikoa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.